Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika Jumapili ya Pentekoste, sherehe ya Pentekoste. Naendelea kuhimiza kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kuwa jamii kubwa yenye kushauriana, kusikiliza neno la Mungu. Basi katika Dominika hii ya sherehe ya Pentekoste, tutajiandaa katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nyinyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu. Taifa la Mungu, tupo katika Dominika ya sherehe ya Pentekoste. Pentekoste maana yake ni nini? Pentekoste maana yake ni sherehe ya Yesu mfufuka ambaye anashirikiana na kanisa katika utume wake wa kutangaza neno lake na kutufundisha namna gani ya kuweza kuwasiliana katika maisha haya ya kitakatifu kwa sakramenti tunazozishiriki kila siku. Ndio maana leo tunaposhiriki sherehe hii ya Pentekoste, katika eneo la Pentekoste ni neno la Kigiriki ambalo na maana siku 50. Hii sherehe ya Pentekoste tunasherehekea baada ya siku 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana kama Wakristo tunasherehekea hii zawadi ambayo tumepewa na huyu Yesu mfufuka. Zawadi gani hiyo? Zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye anatupa katika jamii tunazoishi, katika familia, sisi kama Wakristo, sisi kama waamini ambao huyu Yesu anakaa kwa kila mmoja wetu, ndani ya kila mmoja wetu. Sasa tunapokuwa tunasherehekea hii sherehe ya Pentekoste, tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunapewa maneno mbalimbali ambaye yanatujaza, inatupa maana halisi ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika jamii ya kwanza ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana tunapewa mambo matatu ya msingi katika tunaposherehekea sikukuu hii ya Pentekoste. Jambo la kwanza, tunapewa hali ya mitume wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, tunapewa, kama tunavyosikia katika Injili ya leo, tunapewa neno la amani, tunapewa salamu ya amani ya huyu Yesu mfufuka. Na jambo la tatu, tunapewa Roho Mtakatifu ambaye anabadilisha kila hali ya kila mmoja wetu. Sasa tunaposikiliza katika hii neno la kwanza katika msingi wa maneno haya matatu ambayo tumepewa siku ya leo, katika mambo haya matatu ya msingi, jambo la kwanza tunaambiwa kwamba ikiwa jioni siku ile ya kwanza, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kwa nini walikuwa na hofu? Kwa nini milango ilikuwa imefungwa? Walikuwa wamefunga milango kwa sababu walikuwa wanaogopa. Wanaogopa hawa Wayahudi. Sasa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo kilikuwa kimeweka katika mazingira magumu. Ilikuwa kama ni pigo fulani ambalo walikuwa wamelipata. Pigo la kusikia watu wakitoa ushahidi kwamba kaburi lake Kaburini hayupo, Yesu hayupo kaburini. Na mara zote walikuwa wanapata mshangao kwa sababu Yesu alikuwa anawatokea. Kama kitu kwa kinatokea, Yesu anawatokea katika shughuli zao za kila siku. Na walikuwa hawajaweza kutengeneza mashaka yao, walikuwa na mashaka mengi. Sasa walikuwa hawajaweza kurudi katika hali yao ya kawaida. Ndio maana tunapoangalia haya maisha walioishi hawa wanafunzi wa Yesu, ni maisha ambayo tunaishi sisi kila siku, maisha hayo ambayo kila mmoja anayapitia, maisha ambayo kuna wakati mwingine unapitia katika nyakati ngumu ambazo zinafanana na hawa wanafunzi wa Yesu. Tunaamua kufunga milango, tunaamua kufunga mawasiliano, tunaamua kutoona mtu aina yoyote, kutosikiliza mtu aina yoyote. Tunapitia changamoto hizo. Ndio maana tunapokuwa tunapitia changamoto hizo, wapo watu wanaokuja wanatupa maneno ya faraja, wanataka kutushauri. Tunaona kila wanachotushauri tunaona ni kama tunakichukulia chanya, tunakichukulia hasi. Kwa sababu jambo ambalo linaharibu maisha yetu, linaharibu hii hatua tunayopitia, inaharibu afya yetu, inaharibu akili zetu, kwa sababu tumepitia changamoto ambayo mtu hukutarajia kuipitia. Sasa leo tunaambiwa tunaposherehekea sherehe hii ya Pentekoste, ni sherehe ambayo inatufundisha namna ya kuishi upendo. Kuishi upendo. Wakati mwingine watu tunaokuwa nao katika nyakati hizo, basi kuna wengine mtu anakwambia nakupenda kwa sababu nakuhitaji. Hii si lugha ya upendo. Nakuhitaji kwa sababu nakupenda, hii ndio lugha ya upendo. Sasa wakati mwingine unapopitia hivyo, kuna wengine wanatumia nafasi hiyo ya shida zetu tulizonazo kwa ajili ya manufaa yao. Sasa tunaambiwa watu wa namna hiyo hawafai. Inabidi tuwe watu wa kupendana, watu wenye kuishi upendo huo. Kama wanavyotufundisha katika sala zetu, tunapojifunza katika sala ya upendo. Maana tunaposherehekea sikukuu ya Pentekoste ni sikukuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Roho Mtakatifu ni mkono wa Mungu ambao upo katika maisha yetu ya kila siku. Tunapaswa tuwe watu wa upendo, tuzungumze upendo. Tuzungumze amani, tuzungumze mambo ambayo yanatujenga, tujenge upendo. Upendo tutaujengaje sasa? Kwa kushirikiana, kwa kuzungumza lugha hii ya Roho Mtakatifu, lugha ya upendo, lugha ya upendo ambayo itasaidia sisi kushirikiana sisi kwa sisi. Hii jambo la kwanza ambalo tunafundishwa siku ya leo, tumfuate, tutengeneze, kwa sababu tunapowasikiliza hawa wanafunzi wa Yesu wanatupa maneno ya kiimani, maneno ya Roho Mtakatifu yanayotufundisha sisi. Tunajua walikuwa wanafunzi wa Yesu, walikuwa na madhaifu yao, walikuwa ni binadamu kama sisi, walikuwa na madhaifu yao, lakini waliweza kuyashinda baada ya kumfuata huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunaposikia kwamba salamu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama Yesu alivyo, tunaangalia namna gani huyu Yesu alivyotoa hii salamu. Tunaambiwa kwamba wakati wakiwa na hofu hiyo, milango imefungwa, Yesu akawatokea, akasema, akawaambia amani iwe kwenu. Na akisha kusema hayo akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Sasa hii salamu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni salamu ya amani, ni salamu ya ukweli, ni salamu ambayo ni tofauti na salamu ya aina yoyote. Wakati mwingine tunakuwa na salamu za aina tofauti tofauti. Hii salamu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni salamu tofauti na salamu ya, ni salamu tofauti na salamu ya aina nyingine yoyote. Kuna watu wengine wana mambo ya, kuna watu wengine ambao wanapokuja katika maisha yetu, wanapokuja katika shughuli zetu za kila siku, si watu ambao wanatusaidia. Kuna watu wengine wataona jambo ambalo haliko vizuri na watanyamaza. Yaani watu ambao wanaishi maisha yale ya kinafiki, yaani mtu ambaye hasemi ukweli. Mtu anaona kuna tatizo fulani, anakuwa Mtu wa kunyamaza, wa kutosema ukweli wa mambo, kutosaidia mtu kutoka katika shida mbalimbali. Sasa salamu ya namna hiyo haina maana yoyote. Yesu anakuja kutoa salamu ambayo si salamu ya fedha, si salamu ya kinafiki, ni salamu ambayo inabadilisha maisha yetu ya kila siku. Ndio maana huyu Yesu mfufuka amekuja, anatupa maadili, anatupa namna gani ya kuweza kuishi kama binadamu. Ndio maana anakuja katika mazingira hayo, mazingira ya kuletea amani ya mfufuka. Sasa amani ya mfufuka inaweza kuwa uhalisia katika maisha yetu tukiwa sisi kwa sisi tunasameheana. Wakati mwingine tunakuwa wagumu kumsamehe mwenzetu, kuwasamehe wenzetu. Tunaambiwa ili tuweze kupata hii salamu ya huyu Yesu mfufuka, lazima tuweze kusamehe, lazima tuweze kuwa wamoja, lazima tuweze kushirikiana katika nyanja mbalimbali. Sasa katika sherehe hii ya Pentekoste, tumwombe huyu Yesu mfufuka aweze kutujaza na hii amani, hii amani ya ndani ya moyo wetu, ya kuweza kuondoa haya mawasiliano ambayo yamekatika katika mioyo yetu, mawasiliano ambayo yamekatika katika familia zetu, ili tuweze kuondoa dhoruba zilizopo katika mioyo yetu. Tuombe amani ya Yesu mfufuka katika familia zetu, ili tuweze kuondoa manyanyaso kwenye familia zetu, ugomvi kwenye familia zetu, manyanyaso kwa watoto, manyanyaso kwa wanawake, manyanyaso kwa kila mmoja, kwa wanaume, ili tuweze kuwa wamoja, tuweze kuongea lugha ya Kipentekoste, lugha ya upendo. Na jambo la mwisho, tunaambiwa huyu Roho Mtakatifu anatupa salamu ya mabadiliko, anatupa huyu Roho Mtakatifu ambaye anayebadilisha maisha yetu ya kila siku, huyu Yesu ambaye anakuja kubadilisha kila mmoja wetu. Tunaambiwa hawa mitume walikuwa wamefunga milango, imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Basi baada ya kusikia hii amani ambayo inatangazwa na Bwana wetu Yesu Kristo, waliweza kutoka na kuweza kwenda kurudia katika shughuli zao za kila siku. Walikuwa ni wavuvi, wakabadilisha maisha yao kutoka kuwa wavuvi kuwa wavuvi wa binadamu, kuwavuta binadamu kwa Yesu, kuwavuta watu kwa Yesu. Tunaambiwa kwamba kwa elimu yao ndogo, kwa uwepo wao mdogo, lakini waliweza kumtangaza huyu Yesu. Waliweza kulitengeneza kanisa la wakati huo, kulitengeneza kanisa kuwa imara, kuwa na uhalisia na kuweza kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Ndio maana siku ya leo tunafundishwa kila mmoja wetu tutafute hii amani ya Yesu. Kila mwanafunzi wa Yesu, kila mfuasi wa Yesu Kristo aweze kumtafuta huyu Yesu, kuweza kubadilisha maisha yake, kumtafuta huyu Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tuweze kubadilisha maisha yetu ya kila siku. Ndio maana leo tunaposhirikiana, leo tunaposherehekea sikukuu hii ya sherehe ya Pentekoste, ni sherehe ambayo inataka kila mmoja wetu aweze kubadilisha maisha yake. Ndio maana tunaposikiliza, tunapojadiliana juu ya sherehe ya Pentekoste, tutasikiliza katika kitabu cha kwanza cha Mwanzo, tunasikiliza ujenzi wa mnara wa Babeli. Huu mnara wa Babeli ambao watu walitaka kutengeneza mnara wa kwenda mbinguni. Kilichofuata, Mwenyezi Mungu aliweza kuwatawanya, kila mmoja akaanza kuzungumza lugha yake. Wakati mwingine tunaposherehekea hii sherehe ya Pentekoste, wakati mwingine katika familia zetu tunatengeneza minara ya Babeli, minara ya kutozungumza lugha moja. Kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja anafanya la kwake. Sasa leo tunaambiwa kwamba Mnara wa Babeli unaotengeneza kwenye familia yako hautakusaidia wewe kufikia malengo yako. Badilisha mwenendo wako, badilisha matendo yako, ili tuweze kuzungumza lugha ya upendo, lugha ya Kipentekoste, lugha ya kushirikiana pamoja, lugha ya kuzungumza pamoja, ili wote kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Wakati mwingine hatufanikiwi kwa sababu kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja anafanya la kwake. Tusiwe kama hawa waliokuwa wanatengeneza mnara wa Babeli. Tutengeneze mnara ambao ni wa umoja, mnara wa kushirikiana, mnara tutengeneze huu mpango wa Mwenyezi Mungu. Na mpango wa Mwenyezi Mungu ni Yesu mwenyewe anatuonyesha namna gani alivyotengeneza huu mpango wake wa kujitoa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tujitoe. Ukiwa baba kama baba, jitoe kwa familia yako, jitoe kwa watoto wako, jitoe kwa jamii yako, jitoe kwa kanisa lako, ili wote kwa pamoja tuweze kutengeneza huo ufalme wa mbinguni. Maana ufalme wa mbinguni unamaanisha, si ufalme wa mbinguni si mahali. Ufalme wa mbinguni unamaanisha kuwa pamoja na Mungu, kuweza kumwona mwenzangu anapitia nyakati gani, niweze kumsaidia, niweze kumpenda, niweze kujishusha kuwa mdogo, kuwa kama mtoto mdogo, niweze kumpenda mwenzangu wa ndoa, mwenzangu wa familia, mtoto wangu, mdogo wangu, mpaka mwisho wa dunia. Huo ndio ufalme wa mbinguni Mwenyezi Mungu anautaka kwetu sisi. Basi nawalika katika sherehe hii ya Pentekoste ikawa ni sherehe ya kuweza kuwasiliana kwa lugha moja. Wakati mwingine tunafikiri kwamba kuzungumza lugha moja ya Kiswahili hiyo ni kuzungumza lugha ya upendo, lugha ya upendo. Hapana. Tukiangalia mfano, tunaangalia tu mfano michache. Tukiangalia katika mawasiliano yetu kati ya mume na mke, watu wanazungumza lugha moja, watu wana utamaduni mmoja, lakini si wa moja. Tukiangalia watu wangapi wanaishi kama baba na mama kwenye familia, baba mama na watoto wanaishi kwenye familia, wanazungumza lugha moja, wanakaa pamoja, lakini kila mmoja anafanya la kwake. Sasa tunaambiwa kwamba kuzungumza lugha moja si maana halisi ya umoja. Kuwa na kuzungumza kwa lugha moja hakumaanishi ni lugha ya upendo. Lugha ya upendo inamaanisha kuweza kuwa pamoja. Kila mmoja anaweza kuonyesha tabasamu lake, kila mmoja anaweza kuonyesha upendo wa sisi kwa sisi, kila mmoja tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Kila kitu tulichonacho ni cha wote kwa pamoja, tunashirikiana wote kwa pamoja. Hii ndio lugha ya upendo. Ndio maana leo tunabidi tumuombe huyu Roho Mtakatifu aweze kutuondolea haya matabaka kwenye familia zetu, aweze kuondoa manyanyaso kwenye familia zetu, aweze kuondoa majigambo kwenye familia zetu, ili tuweze kuzungumza lugha moja, lugha ya kueleweka kwa kila mmoja wetu. Tusiangalie elimu tulionayo, tusiangalie namna gani tunaishi, tuweze kuishi kwa pamoja, tukae pamoja, tushirikiane, ili hii sherehe ya Pentekoste ikawe ni sherehe ya kuzungumza lugha moja, lugha ya Roho Mtakatifu, lugha ya upendo, lugha ambayo inaweza kusikika kwa wote. Kama anavyosema, nakupenda kwa sababu nakuhitaji, kwa sababu nakupenda. Lugha ya baba yetu ni lugha ya upendo. Kila jicho ujilia, si lugha ya upendo. Sasa mimi nawalika kila mmoja wetu katika sherehe hii ikawe ni sherehe ya kila mmoja wetu kufungua milango, kufungua milango ya mioyo yetu, kufungua milango ya nyumba zetu, kufungua milango ya kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, ili wote kwa pamoja tuweze kutengeneza ufalme huu wa mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuenda kuwa familia moja yenye kushirikiana kwa pamoja siku zote na kuweza kujifunza mambo mengi juu ya maisha yetu kama Wakatoliki, maisha yetu kama Wakristo, maisha yetu kama binadamu ambao wanataka kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Asanteni, bye bye.